Uko jeune, uko na 18 ans, 19 ans kupanda, uko na santé ya bien na unapenda ingia kwa jeshi, karibu occasion hii. Ukuye hapa mbele, tutakuenregistrer, tutakuongoza, utafanya formation siku kidogo, unarudia na wewe unatumikia nchi yako. Unachagula domaine yenyewe unataka kufuatana na compétences zako. Tuko na mablindés mule makaza 222 zenye zikingali musashe, si mnaziua zenye Tshilombo alituletea.
Karibu wa jeune,
Karibu, karibu wa jeune.
compétences zote tuko nazo lazima.
Une trentaine de jeunes, dont quatre filles du quartier Kehembe, en commune de Karisimbi, se sont inscrits volontairement sur la liste des candidats à la formation militaire du mouvement AFC M23 au cours d'un meeting populaire tenu ce jeudi 6 novembre 2025 par les membres de l'équipe de la coordination provinciale de mobilisation et recrutement en collaboration avec les maires de la ville de Goma et les bourgmestres de la commune de Karisimbi. Quelques jeunes recrues expriment leur motivation.
Nafurahi kuingia mwi kazi nayomba sana kwamba Mungu simwani kwe Salome napata occasion, nafurahi sana. Ni occasion kuingia kazi ya jeshi.
Furaha niko nayo ni juu napenda na mimi nijiunge na chama ya AFC. Ni volonté yangu tu najisikia nijiunge na chama juu kubakia mwa avenue na hakuna makazi, mimi naona vinanichosha. Omwe nijiunge na chama na mimi nitumike saa wengine.
Hii kazi unaendako unaifurahia?
Mimi naifurahia juu ni kazi yenye najituma.
Cette décision volontaire a été saluée par le maire de la ville de Goma, Katembo Ndalieni Julien, et d'autres cadres du mouvement AFC M23. À cette occasion, le maire de la ville de Goma a invité les habitants à vivre ensemble, tout en les encourageant à collaborer étroitement avec les services de sécurité.
Tunashukuru population sababu ya kwanza imetunga mkono na kusudi sai sécurité ikuwe kwa gisi na population inaitémoigner. Ujumbe ingine mkubwa ni kulutter contre le tribalisme, donc ubaguzi wa makabila, chuki na xénophobie. Ni kusema ni vitu vyenyewe vimetesa inji, na kama leo inji inafika kwenye tunafika leo ni ile inégalité sociale yenye na ile maclientélisme yenye pouvoir ya Kinshasa ilikia kutia ndani ya ville ya Goma. Imagine vous, hapa Goma mtu alikuwa anakuwa taxé de rwandophone, banamchoma bila hatia, bila kosa. Ile ilikuwa pouvoir mbaya, lakini kwenye tunatia hapa amani, ile majustice populaire ile inaisha, haikwake tena. Ni kusema leo watu wanaishi pamoja bila shida, bila ubaguzi ya makabila na bila ubaguzi ya rangi. Na ile njo appel yenye tunapenda kuambia population ile iendelee vile, sababu hii inji Mungu ametupatia ni inji nzuri, tunapashwa ishi pamoja na tutumike pamoja na kupendana. Vijana kujitoa ni wameona utofauti kati état de siège mzamani na leo. Jeshi inavaa vizuri, jeshi kuna discipline, jeshi inapenda population, hasa wanapenda tutupika moya kwa sababu tuchunge inji yetu, tuchunge province yetu ya Nord-Kivu, tuchunge ville yetu ya Goma, sababu sécurité iko ya kudumu. Ni ile njo wanaona na wanajitoa kusudi wakie kusaidiana na vijana wenzao gisi ya kulinda inji yao. Inji yenye haina zamu, inji yenye haina sentinelle ni inji yenye haizi kuheshimika. Ni kusema système de défense ya inji ndio inaheshimishaka, lakini système de défense ya inji kule kote ya Tshilombo FARDC ni sio jeshi, ni jeshi yenyewe ni discipline. Lakini kwetu ARC, Armée Révolutionnaire Congolaise, ni jeshi yenye iko na discipline, ni jeshi yenye iko bien organisée. Na vile vile tunakuwa na police, une police de proximité, polisi yenye ilikuya kutia ordre na discipline ndani ya société, na njoo ile yenye raia inajileta kusudi ikuye kutunga mkono juu ya kufanya kazi ya kutumikia nchi.
À l'issue de ces meetings populaires, les habitants ont posé plus de 10 questions librement et toutes les questions ont eu des réponses favorables.